Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni day 10 of Ramadhan. Inshallah leo tuna recipe ya pilau humu, kachumbari pamoja na juisi ya passion. So mwanzo kabisa tulianza na passion, tuliosha passion zetu vizuri pamoja na carrot. Mwanangu hapa kama kawaida akaanza kunisaidia kudondoa dondoa passion, yani kukata na kutoa zile tembe za katikati. Na kwa upande mwingine mimi nilikuwa nishashambua carrot nikazichemsha, ndio hizi carrot zetu hapa bado zipo moto, tukazitilia na maji ya baridi kwenye blender kama hivyo, alafu ndo tukazi blend. So tunasaidia kwa sababu uki blend karoti yako na maji yakiwa moto, basi kuna uwezekano ukaharibu blender lako. So sisi tukachanganyia na maji yaliyo moto, kisha tukasaga. Baada ya kusaga, tukatia mchanganyiko wetu wa kusaga wa carrot katika dishi. Mwanangu ana enjoy sana katika kazi ya kutengeneza juice. Monday ya rejea zake skuli itakuwa hakuna tena msaidizi. So tukaanza kusagia passion. So passion tukaitia maji kidogo, tukaisaga kwa haraka haraka, yani hatutaki tuisage iwe smooth sana. Kisha tukaichuja kwenye hilo hilo bakuli la carrots, alafu tukaichanganya, tukatia na sukari. Unatia sukari kiasi kile utakachopenda, yani kiasi kile utakachosikia kuwa sukari yako imeenea vizuri. Alafu kwa upande hunu nikaanza kutayarisha matayarisho ya pilau. So leo nilikuwa na nyama, hii nyama ilikuwa ni kilo kasorobo. So nikaikata nyama yangu vizuri, nikaistuff kwenye pressure cooker, basi nikaitia na chumvi. Hapo nilikuwa naiosha, baada ya kuiosha ndo nikaitia chumvi na nikatia na maji, alafu nikafinika pressure cooker yangu vizuri. Kama tunavyojua pressure cooker huwa zina hatari sana ya kulipuka. So nikaibandika kwenye moto. Kwa upande huu mwingine nikaanza kukatakata vitu vyetu vya kukaangia pilau. So nilikatakata kitunguu maji pamoja na pilipili bofu, ama wengine wanakuambia ni pilipili boga, yani in short kizungu tunaita capsicum. So nikakata kiurefu urefu kama hivyo. Mimi napenda kutia pilipili boga sana kwenye pilau kwa sababu inaleta ladha nzuri nzuri sana mashallah. Alafu kwa kando nikatoa kitunguu ambacho kilikatika chembamba chembamba vizuri, nikakiset aside, na hicho kitunguu nikakitilia chumvi nyingi, yani nikakitilia chumvi ya kutosha kwa ajili ya kukiroweka kiwe laini na kitoe ule moshi mkali wa kitunguu. Kama wewe unapenda kitunguu chako basi utakiacha kiwe hivyo hivyo, yani kama unapenda ule moshi wa kitunguu. Kisha tukaenda kupima mchele. Katika kupima mchele hapa unafaa uwe makini, kipimo chako cha mchele na kipimo cha maji kiwe sawa sawa. So hichi kikombe changu kimoja mimi huwa ni kiasi cha robo, lakini mimi nikaongeza robo pamoja na nusu, yani na nusu yake. Tuseme kikombe kimoja cha mchele na nusu, kikombe kimoja na nusu cha mchele in short. So kwa upande wa kukaanga tukaweka mafuta pamoja na kitunguu maji, tukaanza tukakiacha yani kianze kukaangika kitunguu chetu, tukaja kupimia spices. So hapa tumetia karafuu, tukatia pilipili manga, tukatia na iliki pamoja na hii ilikuwa ni mdalasini. So hizo zote tutaziosha ndio tuje tuzitie kwenye pilau yetu, kwa sababu spices sana huwa zina vumbi, zina uchafu, so inakuwa vizuri kama utaosha. So kitunguu chako kikisha kaangika kama hapo, utakitia garlic ginger paste, utawacha vitunguu mpaka vikaangike vizuri, yani vitoe harufu nzuri.
Alafu sasa.
Alafu sasa ile spices ambayo tulikuwa tumeiosha tutaitumbukiza hapo ndani, yani zote. Kisha kwa hapa kando naona nilikuwa nimefungua pressure cooker yangu, so nitatia pilipili boga pamoja na nyama kutoka kwenye pressure cooker. Na hapo nimeongeza supu kidogo ili kuavoid vitunguu vyetu visiungue, ama mchanganyiko wetu wa vitunguu pamoja na nyama usiungue, kwa sababu ukiungua utakuwa mweusi. Kisha nikatilia na viazi. Leo nimeshambua viazi vitatu tu, nikavikata, yani kiazi kimoja nikakikata vipande viwili, so in total vilikuwa vipande visita. Alafu nikaanza kupimia maji. Kama mnakumbuka kule tulitia mchele kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo mchele wako kama ni wa basmati na hautoroweka, basi ukitia kikombe kimoja cha mchele utatia vikombe viwili vya maji, yani same same kikombe utakachotumia. Alafu nikapendelea kutupia limao. Hili lilikuwa ni limao la kukausha ama tunaita ndimu ya kukausha ama black lime, nikaitupilia ndani, kisha tukawacha mchanganyiko wetu hunu uchemke mpaka uwe moto kabisa. Unaona kama hapa Ulikuwa uko unachemka vizuri, so tutawacha uchemke mpaka uwe moto, ndo wakati tunatia mchele wetu yani huo utaangukia kwenye maji yaliyo moto kabisa, kwa sababu maji yako kama yatakuwa hayako moto sana, that means mchele wako utachemka sana, ama itakuwa ni kambo, ni process ya kuroweka na kuroweka na kuroweka kitambo cha maji yako ama mchanganyiko wako uwe moto, hence utakuwa mchele wako unaharibika na utavunjika vunjika, hautotoka mmoja mmoja. So maji yakishachemka kabisa, tutatia ule mchele wetu hapo. Tushauosha mchele vizuri. Tukisha wekea mchele, tutawacha mchanganyiko wetu uchemke, yani utokote vizuri mpaka ureduce kabisa, yani haya maji yawe yatapotea, ubaki tu mchele na maji yawe kidogo, yani maji yale ya mwisho kabisa. So ikishakuwa kama hivyo sasa, utapunguzia moto, moto uwe moto mdogo mdogo, alafu utaufinika mchele wako. So leo mimi nilitumia cast iron, na cast iron mifuniko yake ni mizito, so ukifinika inakuwa steam haitoki nje. Kisha nikaenda kwa process ya kutengeneza kachumbari. Kile kitunguu ambacho nilikuwa nimekitilia chumvi nitakiosha mara mbili tatu, lakini tumesema kama wewe unapenda kitunguu chako kiwe na ule moshi mkali wa vitunguu, basi utaacha hivyo hivyo. Alafu nitakatia katia na tomato, nikamulie na limao. Niko na salad ile ambayo imebaki jana kidogo, nitaongezea kwenye hii kachumbari. That's why leo nimetumia tomato moja, sitaki kutumia tomato nyingi kisha kachumbari iwe nyingi juu ya meza. So na kwa hapa mchele wetu ulikuwa tayari. So this is after 20 minutes. Mashallah, unaona mchele vile limeshambuka vizuri, yani umetoka mmoja mmoja. Alafu rangi ya pilau ndio ya kuzingatia, yani pilau yetu ni nyeupe, si pilau ile dark kama ya soya sauce vile, ama pilau nyekundu kama vile ya kutiwa tomato paste. So hapo tukaiset kando, tunasubiri wakati wa iftar ndo tuweze kupakua pilau yetu mashallah. Na unaona hapa pilau vile ilivyo, mashallah, pilau imeshambuka vizuri moja moja, alafu harufu yake sasa, yani spices zimekolea vizuri, pilau chetu kinanukia vizuri sana mashallah. Na tulikitolea kwa tofauti tofauti aina ya pilipili. Tulikuwa na pilipili ya kukaanga, pilipili ya maembe, pilipili ya ndimu pamoja na ile kachumbari yetu, na tulikuwa na keki. Keki tulitolea kwa chai na fresh fruits pamoja na ile juice yetu ya passion kwa pembeni mashallah. Karibuni.